Asia mara nyingi hutajwa kama bara la nguvu kubwa za kijeshi: China, India, Japan na Korea Kusini. Lakini nyuma ya kivuli cha majitu haya yapo mataifa madogo yenye majeshi dhaifu, bajeti ndogo na vifaa vilivyopitwa na wakati. Katika makala haya tunatazama nchi saba zenye majeshi dhaifu zaidi barani Asia mwaka huu 2025 kulingana na Global Firepower Index na kuangazia changamoto zinazoyakabili katika dunia yenye mivutano inayoongezeka. Moja, Bhutan. Bhutan, taifa dogo lililoko Himalaya, ndilo linaloshika nafasi ya mwisho barani Asia likiwa namba 145 duniani. Jeshi lake ni ndogo na licha ya kuwa ni ndogo, linaundwa na wanajeshi wa kujitolea na bajeti yake ni ndogo mno. Hapa jukumu la kijeshi si kushambulia bali kulinda mipaka, kutoa msaada wakati wa majanga na kudumisha utulivu wa ndani. Bhutan haijawahi kujitahidi kuwa na nguvu za kijeshi za kupigana vita vikubwa. Mbili, Tajikistan. Tajikistan inashika nafasi ya 108 duniani. Jeshi lake lina wanajeshi takriban 9,500 pekee. Vifaru na ndege za kivita ni vichache na bajeti ya ulinzi ni finyu zaidi. Jeshi la Tajikistan linalenga zaidi kulinda mipaka yake yenye changamoto na kuhakikisha usalama wa ndani dhidi ya tishio la ugaidi na uasi. Namba tatu, Nepal. Nepal iko nafasi ya 104 duniani. Jeshi lake ni dogo na linategemea zaidi wanajeshi wa kujitolea. Kwa muda mrefu, jeshi la Nepal limekuwa likihusiana zaidi na usalama wa ndani na pia kushiriki katika operesheni za kulinda amani chini ya Umoja wa Mataifa. Bajeti ya jeshi ya taifa hili ni dogo zaidi na vifaa vingi havijaboreshwa kwa miongo mingi. Namba 4, Laos. Laos, licha ya kuwa na wanajeshi wapatao 100,000, inashika nafasi ya 118 duniani. Jeshi lake lina vifaa vichache vya kisasa na bajeti finyu. Jeshi hili linalenga zaidi doria za mipaka, kulinda utulivu wa ndani na kusaidia wakati wa majanga ya kitaifa. Kwa kiasi kikubwa, Laos ni taifa ambalo halina uwezo wa kushiriki vita vya kikanda. Namba 5, Cambodia. Cambodia iko nafasi ya 94 duniani. Jeshi lake lina ukubwa wa wastani, lakini tatizo kuu ni kwamba vifaa vyake ni vya zamani zaidi. Kwa kiasi kikubwa, bajeti yake inatosha kwa ulinzi wa ndani na doria za mipaka tu. Kwa kiasi kikubwa, bajeti yake inatosha kwa ulinzi wa ndani na doria za mipaka tu. Na jeshi hili limepitia historia ngumu ya vita vya wenyewe kwa wenyewe na leo linaendelea kujijenga kwa kiwango cha chini cha teknolojia ya kisasa. Namba 6, Myanmar. Myanmar inashika nafasi ya 38 duniani ikiwa ni moja ya majeshi makubwa katika orodha hii. Lakini licha ya ukubwa wake, jeshi hili linakabiliwa na matatizo makubwa: vifaa vilivyopitwa na wakati, bajeti isiyotosha na mapigano ya ndani yasiyoisha. Badala ya kuwa nguvu ya kikanda, Tatmadaw inatumia nguvu zake zaidi dhidi ya wananchi wake na waasi wa ndani. Changamoto hii inafanya jeshi la Myanmar lionekane dhaifu kimataifa. Na namba 7 ni nchi ya Mongolia. Mongolia inashika nafasi ya 47 duniani. Ni taifa dogo kati ya Urusi na China lenye jeshi dogo la kujitolea na vifaa vichache. Bajeti yake ni finyu na jukumu kuu la jeshi hili la Mongolia ni kulinda mipaka yake mikubwa isiyo na watu wengi pamoja na kushiriki katika vikosi vya amani kimataifa. Historia ya farasi bado ni ishara ya utambulisho wa taifa hili, lakini katika teknolojia ya kisasa ya kijeshi, Mongolia bado iko nyuma zaidi. Bhutan, Tajikistan, Nepal, Laos, Cambodia, Myanmar na Mongolia ndizo nchi saba zenye majeshi dhaifu zaidi barani Asia mwaka huu 2025. Udhaifu wao unatokana na bajeti ndogo, vifaa vilivyopitwa na wakati na kipaumbele cha usalama wa ndani badala ya nguvu za kikanda. Lakini katika dunia ya leo yenye migogoro mipya na vita vya kijiografia, udhaifu huu unaweza kuwa changamoto kubwa au baraka kubwa kwa mataifa haya, kwa sababu wakati mataifa makubwa yanashindana kutawala bahari na anga, mataifa haya madogo hujikita katika jambo moja: kulinda amani na usalama wa wananchi wao.